Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, kuna nyakati katika maisha unaweza ukapata na kuna wakati pia unaweza ukakosa, lakini yote kwa yote unasema asante Mungu kwa sababu amekupa pumzi, na pumzi hii ni zawadi zaidi kuliko kitu chochote. Mambo mengine yote ni ya ziada tu, lakini cha kwanza ni pumzi, na ukishafanikiwa kuamka salama na kumaliza pilika pilika zako na kurejea nyumbani salama, unamshukuru zaidi Mungu kwa sababu wako wengi ambao wamepata nafasi ya kuamka salama, lakini wameshindwa kurejea majumbani mwao wakiwa salama. Kwa hiyo tunawaombea wote ambao pengine wamepata changamoto mbalimbali leo, Mungu aendelee kuwatia nguvu kama wapo majumbani wakiwa wamerejea, lakini wakiwa hawajisikii vizuri, pia tunawapa pole. Lakini kwa wale ambao mpo sawasawa, mko vizuri, shukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupendelea zaidi, kwa sababu wengine hajawapa nafasi hiyo ambayo amekupatia wewe. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa sababu huwezi jua kwamba yeye leo yuko katika hali gani. Bana, karibu sana viwanjani. Tunazo taarifa nyingi sana na taarifa tulizonazo hasa ni kwenye michuano ya CRDB Federation Cup ambapo leo Simba amecheza dhidi ya Mbeya City, wanakoma kumwanya kutokea pale Green City Mbeya, mechi ambayo imechezwa katika dimba la KMC pale Mwenge. Nilikuwepo pia kushuhudia mechi hiyo live, na Mbeya City kama kawaida ni timu ambayo imepanda ligi kuu muda mrefu kidogo, tangu 2011, lakini ni timu ya kizazi kipya hiki, lakini timu ambayo ukiangalia zaidi walifanya vizuri katika msimu wake wa kwanza, wa pili, lakini baada ya hapo walishuka kabisa. Sasa hivi bana wako Championship, ligi daraja la kwanza, ambapo huko wanapigana vikumbo na Mtibwa Sugar na Stand United cha Malawana. Sasa leo wamecheza na Simba ambayo wamekwisha tinga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club, ambayo leo kocha Fadlu Davids amekuja na surprise package. Surprise package kwa maana golini ameanza na Ali Salim Katoro, lakini pia David Kameta Duchu amecheza, Valentine Ouma pia leo kacheza. Angalia pia Karaboue Chamou pamoja na Abdulrazak Hamza wamecheza pale juu, Fabrice Ngoma, Deborah Fernandes Mavambo wamecheza, baadaye Awesu Awesu amecheza. Leo mabadiliko yalikuwa makubwa sana, Ladack Chasambi alicheza. Ukiangalia juu utamkuta Leonel Ateba, Edwin Balua alicheza, unaona bana. Joshua Mutale pia alicheza. Kwa alicheza na wachezaji ambao wengi hawakupata nafasi ya kucheza mechi iliyopita, lakini wengine ambao mara nyingi wanatokea sub. Sasa leo wote wamepata nafasi ya kucheza. Kasoro tu ni wachezaji wale kina Fabrice Ngoma ambaye alicheza na Deborah Fernandes baadaye Ngoma akatoka pia. Kwa hiyo utaona asilimia kubwa wachezaji ambao ni regular starter wa Simba leo hawajacheza. Kwa maana mtu kama Joshua Mukwala, Steven Desse Mukwala hajacheza, lakini pia Musa Pinpin Camara hajacheza, Zimbwe na Kapombe. Huku pia juu pale hujamuona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, huyo ni ndege ya kivita hiyo, lakini pia hujamuona Kibu Denis. Kwa hiyo utaona wazi namna ambavyo Simba wachezaji wengi waliocheza leo ni wale ambao ni machaguo ya pili. Hujamuona pia Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea katika mchezo huu pamoja na Yusuf Kagoma. Sasa Mbeya City waliingia kwenye mchezo ule wakiwa kama tayari wameshawazoea Simba na wakataka kupishana nao. Issue ni kwamba Mbeya City ilimfunga Azam FC kama unakumbuka, mara baada ya sare ya 1-1 wakaenda kwenye mikwaju ya penalti wakashinda. Lakini kwenye michuano ya Championship wamekuwa faa vizuri pia. Sasa wameshindwa kumheshimu Simba na mwisho wa siku wakaingia kwenye mfumo wa kupishana nao. Wamepata goli moja, of course ni uzembe uliofanyika Karaboue Chamou na Fabrice Ngoma katika eneo la kiungo, lakini pia alichelewa, alidelay kwenda kufanya marking Abdulrazak Hamza, mpira unapigwa pembeni, pia hata goalkeeper Ali Salim alishindwa kujitanua zaidi. Lakini achana goli hilo, Simba hawakuchelewa. Uzoefu wao unawabeba, inapigwa kona, Fabrice Luamba Ngoma anapiga kichwa, mpira unajaa kambani, kichwa kamshange kile, mpira unajaa kambani. Mbeya City wanapagawa, wanaanza kucheza wakuhamaki, wanajilinda huko, wanapishana pishana huku na huku, lakini mwisho wa siku anasababisha balaa zito. Leonel Ateba anafunga bao. Bao la tatu ndio bao ambalo limenikosha sana, likifungwa na mwamba kabisa Joshua Budo Mutale ambaye mpaka sasa ndio Messi wa michuano ya CRDB Federation Cup. Yaani kwenye hii michuano mwamba amefunga back to back. Kafunga back to back. Yaani kila mechi anafunga na assist, kila mechi anafunga na assist. Ashahusika kwenye magoli 5 mpaka sasa. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kwenye michuano ya CRDB Federation na amekuwa akifunga magoli mazuri sana. Miguu lake ndio limenifurahisha kwa sababu amefunga bonge moja la goli, amepita katikati ya msitu, anataka kupiga na achia, anataka kupiga na achia, anapiga ndani ya 18, mpira ndani pembeni kabisa kule, goalkeeper anashindwa kujitanua pale Na angejaribu kwenda sindano ingevunjikia. Kwa hiyo utaona ni goli la namna gani, goli kali sana, goli la kideo. Kwa hiyo kwangu ni goli bora zaidi kwa upande wa mechi ya leo, bao la Joshua Budo Mutale. Sasa Mutale ana improve siku hadi siku na ana improve zaidi kwenye hii michuano ya CRDB. Sijajua kuna siri gani kati ya Mutale na hii michuano ya CRDB Federation, kwa sababu amekuwa akipata matokeo mara kwa mara, amekuwa akionyesha uzoefu wake na amekuwa akionyesha kiwango bora sana. Sasa sijajua kwa nini anashindwa kuapply hiki ambacho anakifanya kwa sasa, ukihamishia kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC, ama kukipeleka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Huko sijajua anakwama wapi, lakini ukimpeleka kwenye kombe la CRDB Federation Cup, Joshua Mutale akamatiki, anakuwa ni mchezaji hatari sana, anakuwa ni mchezaji tishio sana. Kwanza akiwa uwanjani anaomba pasi kila wakati, nipe nikupe, anaziomba kwenye njia, anachukua, anaotea, anapiga chenga, anafanya anavyotaka, anatana, anageuka. Yes, anakuwa anafanya kila kitu kwa usahihi, lakini anashindwa kwenye michuano ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwenda kuonyesha. Kwa hiyo mimi nafikiri kama atakomaa zaidi na ataonyesha ubora wake zaidi, atakaza zaidi kwenye ligi hizi mechi zilizobaki, Joshua Mutale anaweza akaongeza kitu na akawasaidia kina Elie Mpanzu Kibisawala, akamsaidia Kibu Dennis Prosper, akawasaidia na wachezaji wengine ambao mara nyingi wamekuwa wakistruggle. Kwa hiyo natamani kuona ubora wake wa kwenye CRDB Federation akakihamisha kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye CRDB ambao sasa kwa upande wa kombe la shirikisho Afrika ambapo Simba anacheza na Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Kwa goli lake limenikosha sana kiusema kweli, ni goli zuri sana na anaendelea kuwapa watu alert kwamba ana deserve kuwepo ndani ya kikosi cha Simba, na huenda sasa msimu ujao tukaendelea kumshuhudia kwa hiki ambacho anakifanya, na kama ataongeza juhudi zaidi kwenye ligi kuu, basi Joshua Mutale yule ambaye tulikuwa tunamzungumza anaweza akaanza kutukosoa kwamba jamani, msinene mkamala, kuna muda pia kuna kupanda na kushuka, kuna wakati pia unaweza ukafeli, kuna wakati unaweza ukapatia pia. So amerudi kwenye fomu yake. Bao la Lionel Ateba ni goli zuri, lakini kusema ukweli naweza karudi tena kuzungumza kuhusiana na Lionel Ateba. Ateba kwangu mimi bado ananishangaza sana. Yaani sijajua anataka nini, sijajua anachokifanya ni nini. Mwamba amekuwa hajishughulishi uwanjani, amekuwa hafungi magoli uwanjani, amekuwa anafunga magoli analifunga goli kwa mangamngam, lakini ana nafasi ambazo anazipata nafasi nzuri sana, lakini anashindwa kuzitumia. Pata chance kama tatu sio nne, nafasi tano anafunga moja, nafasi nne anafunga moja. Huyo sio mshambuliaji hatari. Mshambuliaji hatari ni yule ambaye anapofika nje ya 18 anakuwa tishio, anakuwa mbweha. Yaani kuna iko moja alimpiga beki chenga akadondoka, akampeleka kipa chini, halafu akaja akapiga mpira na gula kushoto, mpira hauna nguvu kabisa ule. Sasa wajiuliza kitu gani kinamkumba, kwa nini miguu yake kwa sasa inakosa nguvu Lionel Christian Ateba? Na maana uzito umezidi ama ni nini shida? Hafanyi mazoezi ya kutosha ama inakuwaje? Kwa kama Simba kuna watu wa saikolojia inabidi wakae haraka sana na Lionel Ateba, waangalie na wazungumze naye, wajue ana shida gani, anakumbwa na nini, kwa sababu mwisho wa siku Ateba ndio striker ambaye alipewa nafasi ya kuaminiwa zaidi. Kama unakumbuka, coach Fadlu Davids hakumuelewa Fred Michael Koublan funga funga, lakini pia wakati huo alikuwa bado hajamuelewa Steven Desse Mukwala, akaona kwamba sasa akimbia haraka haraka akatafute striker, akaenda kumnunua Lionel Christian Ateba kwa pesa nyingi sana. Lakini imagine nyota amesajiliwa kutokea Usma, amefika ndani ya Simba mpaka sasa amefunga goli 8 tu kwenye ligi. CRDB pia ana goli, lakini utajiuliza maswali haya anayoyafanya kwa sasa ni yale ambayo wengi walitarajia, haya ambayo anayapitia kwa sasa ni yale ambayo watu wengi waliyatamani. Ni kwamba Ateba ana drop siku hadi siku, anapoteza mvuto, anapoteza pia style yake ya uchezaji, anapoteza uhatari wake, mabeki wanamzoea, anakuwa mshambuliaji wa kawaida, kitu ambacho hakifai kutoka kwake kwa sababu ni nyota wa kigeni, kwa maana ametoka Cameroon na ametoka pia ameshawahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Cameroon, pia ameshacheza hadi finali ya Confederation. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye profile kubwa. Sasa kama kuna mambo ya nje ya uwanja anamwandama, anapaswa kubadilika yeye binafsi, anapaswa kujitazama yeye binafsi, anapaswa kuangalia anaelekea wapi, kwa sababu kwa sasa wana Simba na of course hizi vilabu vikubwa Simba na Yanga huaga havina subra, kwa maana vimsubiri mchezaji eti paka atengamae ndio waendelee kuwa naye. Lakini kama atashindwa kuclick, hii nairudia kuisema, kama Ateba atashindwa kuonyesha ubora wake, kama Ateba atakuwa anaendelea kufanya hiki ambacho anakifanya, ni ngumu sana kwa msimu ujao kuweza kumshuhudia ndani ya Simba. Amepoteza mvuto, amepoteza uhalisia wake, amepoteza uimara wake, amepoteza wanaume wake nje ya 18. Kwa hiyo huwezi ukamsifia hata kidogo. Amefunga goli of course, lakini kuna namna ambavyo Simba anapaswa kukaa chini naye, kumshauri, kuangalia kile ambacho anakipitia kwa sasa. Nafikiri wanaweza wakamjenga zaidi, lakini wakimwachia hivi kama ambavyo anafanya inaweza ikawa changamoto sana kwao. Lakini kama inawezekana, Nafikiri Simba pia wanabidi wawe wakali sasa kwa wachezaji wao, wawalinde zaidi wachezaji wao. Naamini masupastar wengi kutoka nje huwa wanaharibiwa sana na wanawake, mabinti wa hapa Tanzania, kwa sababu wanakuwa very cheap na wanakuwa huru na wanafanya vitu vingi sana mitandaoni huko. Kwa hiyo kama inawezekana, baadhi ya nyota wengi wanatumiwa na wadada, Simba anapaswa kuwa makini sana na kulinda zaidi wachezaji wao, kwa sababu mwisho wa siku watapoteza mastaa ambao waliwategemea na waliwajenga wakaamini hawa watakuja kuwasaidia huko mbele. Sasa kama mchezaji mkubwa kama Ateba anashindwa kufanya mambo yake, bila shaka lazima viongozi wawe makini zaidi. Kwa hiyo utaona Simba amefanikiwa kwenda hatua ya nusu finali. Amecheza mpira mzuri sana. Awesu Awesu naye kuna shida nayo, nafasi kama 4 sio 5, amekosa magoli ya wazi. Kazi tu ya kupress mpira anapaisha juu. Nafikiri ni pressure pia ya kosa nafasi mara kwa mara imemuingia, lakini sidhani kwa nini pressure inamuingia wakati anafahamu ni ngumu sasa hivi kupata nafasi, kwa sababu nafasi yake ni Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo utamweka nje Jean Charles Ahoua ukamweka Awesu Awesu, inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo naamini kama pressure inamtafuna Awesu, Captain Lucho inabidi anapaswa kurudi haraka zaidi kwenye akili yake ile ya kawaida ili aweze kurejea kwenye fomu, kwa sababu leo amepoteza magoli mengi, na wanasema the more unapoteza magoli mara kwa mara, the more unakosa ushindi, unashindwa kuisaidia timu yako mara kwa mara, hapo ndiko ambako unaingiza inferiority, kwa maana unaanza kuingiza hofu. Hofu ikianza kutawala, unakuwa una cha ziada ambacho unakifanya. Jamaa kapoteza magoli mengi sana leo. Kama ni kitu Mbeya City leo alikuwa anakufa goli si chini ya 7 leo, lakini utaona Awesu Awesu amekosa magoli mengi, Balua akakosa magoli. Angalia pia Mutale naye mara baada ya kufunga hajafunga tena, amekosa magoli. Ateba ndio usiseme akakosa magoli mengi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo wachezaji wa Simba hawa ambao hawapati nafasi, ambao wanaingia kikosi ya pili au wanaingia kwenye timu pale ambapo labda wamepewa nafasi, wanapaswa kuonyesha zaidi, kwa sababu ni nafasi ambazo huwezi kuzipata mara kwa mara. Kwa hiyo kwangu Simba wa deserve kwenda hatua nusu finali na wana nguvu msimu huu ya kupambania hata ubingwa. Yaani Simba ana nguvu ya kupambania hata ubingwa. Yaani ana uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa wa CRDB kwa sababu tangu ameanza michuano hii hajapoteza mchezo wote na hajaacha kufunga goli lolote. Anafunga magoli si chini ya mawili. Kwa hiyo ni timu ngumu, ni timu ambayo ina deserve kuendelea kupewa heshima, kwa sababu kwa sasa wengi wao ni wale ambao hawajacheza ile mechi tough, na uwanja pia haukuwa rafiki, kwa maana tope, uwanja ulikuwa unasumbua sana ule. Kwa kama Simba aliweza kupambana kwenye uwanja ule na leo amepambana amepata ushindi bila makando kando, ushindi mzuri kabisa ule ambao unawapeleka katika hatua nusu finali, utamwona kwamba Simba msimu huu kuna kitu anakitaka kukifanya, kuna kitu anahitaji kukifanya, anatamani kufikia level kubwa sana, anahitaji kufikia level ya kimataifa. Kwa hiyo anahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika kwanza, anahitaji kufika finali, kisha anahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba wanapata kichocheo, wachezaji wao wenyewe wanapata stimulation wanapokuwa uwanjani. Stimulation kwa maana kwamba vichocheo vya kuchochea kwamba now hiki kinawezekana, mbona kila ninachojaribu kufanya kinawezekana, hiki ambacho najaribu kukifanya kwa upande wa ligi kuu inawezekana. Ni kweli walikuwa wanajenga timu, lakini wakati wanajenga timu wanaona vitu pia vinakuja. Wanajenga timu wanaona CRDB hii hapa tayari wako nusu finali mbili, nusu finali ya kombe ya shirikisho Afrika, nusu finali ya CRDB Federation. Kwa hiyo utaona namna tu ambavyo mnyama amekuwa akifanya vitu kwa usahihi kabisa. Kila mchezaji anayopewa nafasi anaonyesha ubora wake. Naona wana uwezo wa kufanya mambo mengi sana na wameingia hatua nusu finali. Sasa bana, tuje kuzungumza kitu. Simba kwa namna ambavyo wanacheza wanahitaji kupata mechi nyingine kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch. Stellenbosch ya pale Afrika Kusini. Ukiachana na mechi ya Mbeya City, Simba anahitaji kupata mechi moja ya kirafiki, tena mechi nzuri sana, mechi tafu ya ushindani, kwa sababu mnyama atakuwa na siku kama leo ni tarehe 13, ana siku kama 7 za kwenda kucheza dhidi ya Stellenbosch. Kwa hiyo hapa katikati atakuwa anafanya mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo kwangu kama inawezekana, mnyama anapaswa kutafuta mechi moja ya kirafiki, hata kama ni timu kutoka Zanzibar itapatikana kwa ajili ya kwao kufanya nao mechi ya kirafiki kwa ajili ya kujifua. Wanaweza wakafanya kucheza hata siku ya Jumatano, wakajaribu kucheza kwa ajili ya kwenda kupasha misuli, lakini kama atakosa timu yoyote ya ushindani ambayo itaweza kuwapa wao challenge kwa ajili ya kuwapa intensity, wao kwenye momentum wanapokutana na Stellenbosch, basi wawe bora, basi wanaweza tu wakafanya tu mazoezi yao kawaida. Lakini to me, kwa sababu nimejaribu kuwatazama Stellenbosch, timu ambayo ina wachezaji wenye energy, vijana wadogo, lakini ni timu ambayo sasa hivi imekuja kucheza mpira wa kisasa pure. Ni timu ambayo imejengwa kwa misingi ya muundo wa kisasa, kwa maana wachezaji wao wanacheza kisasa zaidi, wanakaba pamoja, wanashambulia pamoja, akipoteza mipira wanaenda kukaba wote.
Wakipata mipira wanacheza wote kitimu, wanapossess, wanazuia, wanajilinda, wanafungwa magoli machache, wanafunga magoli mengi. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Of course wanahitaji zaidi Simba kupata mechi kadhaa hapa, mechi moja tu kwa ajili ya kuweka sawa, na taarifa nilizonazo nilizopatiwa ni kwamba Simba wanaweza wakacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kwa sababu uwanja uko kwenye matengenezo na mvua zisiponyesha basi uwanja utakuwa fiti, utakuwa uko capable kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo wanahitaji kupata mechi moja ya kirafiki siku walau siku ya Jumatano hivi ili kujiweka sawa, ili kujifua, kwa sababu Stellenbosch ni timu ambayo iko kwenye gia kwa sasa, iko kwenye momentum, na msimu huu wana jamaa wanaruhusu magoli machache, wanafunga magoli machache, lakini pia wanaruhusu magoli machache. Kwa hiyo wana wastani mzuri wa kuzuia na wana wastani mdogo wa kufunga. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kucheza kimikakati hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama Simba watahitaji kushinda na kusonga mbele katika hatua fainali, wanapaswa kuwa more serious hasa katika uwanja kama ni wa Benjamin Mkapa watatumia, na nimesikia wanaweza wakatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu uwanja unafanyiwa ukarabati. Naona Simba anapaswa kushinda si chini ya goli 3 ili kumtoa Stellenbosch. Simba anapaswa kushinda goli 3, si chini ya goli 3. Akishindwa sana apige 2-0, ila anapoenda kule ugenini akomae, kwa sababu ile jamaa uzuri ni kwamba anajua kujilinda. Sasa wakati anajilinda, yes, akiwa anatafuta goli akifunguka, hapo ndipo ambapo ninyi pia Simba mna uwezo wa kukomaa nao. Kwa hiyo sio timu ambayo inaweza ikawasumbua Simba kwa history na records. Simba ni wakubwa sana. Simba kwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika wakiwa na points 43, lakini wao sasa hivi Stellenbosch wako nafasi ya 25. Nafasi hiyo waliopo wana points 15. Kwa hiyo utaona wazi mnyama yuko juu sana, na hiyo ndio sifa ambayo Simba anayo kwa sasa, kwamba anacheza na timu ambazo kwenye rank mnyama anaonekana yuko juu sana, anaonekana ni mkubwa. Kwa hiyo hiyo pia inawatisha. Kwa hiyo mimi naamini kama Simba atakuwa serious zaidi na faida walionayo kwa Fadlu Davids ambaye ni kocha wa viwango, kocha ambaye ameshafundisha Orlando, kocha ambaye ameshafundisha Maritzburg United ya pale Afrika Kusini, anawajua zaidi hawa jamaa Stellenbosch. Kwa hiyo naona wanaweza wakakomaa na wakapata matokeo mnyama na wakafanikiwa zaidi, kwa sababu awamu hii ni wanayo. Na nikupenyezee tu taarifa za ndani sana. Mara baada tu kama endapo Simba atachukua ubingwa, taarifa nimepenyezewa, kama Simba atachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwenye vyanzo vyangu vinaniambia kwamba Simba wachezaji wao watalamba bilioni 2. Sasa ile bilioni 2 kuanzia benchi la ufundi, lakini pia na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo bilioni 2 ni pesa ndefu sana. Ukiachana na pesa zingine ambazo watapata wachezaji, klabu itapata, itaingiza mara baada ya Simba kufika fainali na kuchukua ubingwa, lakini wachezaji wao watapata bonus yao binafsi. So wasicheze na hiyo bonus. Bonus hiyo ni kubwa sana ambayo itawawezesha na watafika mbali, kwa sababu watafanya vitu vingi vikubwa na itaongezea morali na motisha. Kwa hiyo mimi naamini kama mnyama ana uwezo mkubwa namna hii, anacheza mechi zake amecheza dhidi ya Mbeya City, piga goli 3-1, na ametoka tu kucheza juzi, na kikosi alichocheza nacho ndio hicho, hakina Mpanzu, hakina Kibu, haina Mukwala, na bado anashinda goli 3. Na maana Simba wana timu nzuri sana msimu huu, hawacheki na wote, wanataka makombe yote, na nawaona kuna dalili ya Simba kuchukua kombe la CRDB Federation, kuna dalili ya Simba kuchukua ligi kuu, kuna dalili ya Simba kufika fainali katika kombe la shirikisho Afrika na kuchukua pia hilo kombe. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu msimu huu mnyama, nimeona kuna hiyo dalili kwa sababu kwenye ligi kuu Yanga amemwacha kwa pointi 1, lakini amecheza mechi 3 zaidi, na kigezo cha Yanga kuwa bingwa ni paka kubali kucheza dabi, kwa sababu dabi nimeambiwa iko pale pale. Bana, kabla sijaondoka, niwakumbushe bana, tarehe 14 ni birthday yangu. Na maana mimi kufikia saa 5:59, kwa maana saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, saa 6 kamili tarehe itakuwa ishabadilika, saa 6 itakuwa ni tarehe 14. Mimi nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa 4 na mwaka naweza nikakutajia, lakini kwa sasa acha nikutajie tarehe ya kuzaliwa, tarehe 14 mwezi wa 4 na nimezaliwa. Kwa hiyo bwana, mimi Jumatatu ambayo ni saa 6 usiku wa leo, saa 6 usiku, yani saa 6 usiku, maana siku ishapinduka hiyo, si ndio? Mimi rasmi nitakuwa nimezaliwa, nitakuwa nakumbuka rasmi tarehe yangu ama siku yangu ya kuzaliwa. Na hapa nawashukuru zaidi wazazi wangu ambao wamenilea katika maadili bora sana, lakini pia wazazi wangu ambao wengi waliruhusu nije nisomee fani hii ya utangazaji na uandishi wa habari. Leo hii mimi ni mchambuzi mkubwa, watu wengi wanapenda kazi yangu. Lakini mshukuru sana Mungu ambaye amekuwa akinipa nafasi mara kadhaa. Mungu amenikutanisha na watu wengi, watu bora sana. Watu wengi, watu bora kama ninyi ambao ninyi ndio watu bora kwangu. Mmekuwa mkinisupport, mmekuwa mkipenda kazi yangu, mmekuwa mkinionyesha upendo wa dhati. Kwa hiyo nawapenda sana. Naamini hiki ambacho nakifanya ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu kwa kunipa pumzi, kwa kunijalia hekima, Na busara pia. Kwa hiyo aendelee kunibariki, aendelee kunitia nguvu, lakini ninyi pia mnapaswa kuniwish happy birthday. Mnapaswa kuniwish happy birthday ikifika saa 6 usiku. Unaweza ukanicheki hapo kwa namba 0655. No, unaweza ukanicheki hapo kwa zawadi yako ulionayo 0688 501 375, 0688 501 375 au 0763 229 184. Hiyo ni namba ya M-Pesa 0763 229 184, namba ya M-Pesa hiyo. Unaweza ukanicheki hapo ukanipa chochote kitu kama zawadi. Lakini pia hata ukiniwish tu happy birthday kwangu itakuwa poa zaidi kwa sababu na